Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 57. Somo la 57, lesson 57. Katika lesson 57 tutaangalia namna kadhaa za kuweza kumshukuru mtu au namna za kusema asante. Na hapa tuna jumla ya mifano 9 ambayo ndani yake kuna baadhi ya vipengele. Kwa hiyo baadhi ya mifano itakuwa na namna zaidi ya moja ndani ya hiyo namna moja ya kumshukuru mtu. Lakini pia tutaangalia na baadhi ya vitu unavyoweza, vitu vinne miongoni mwa vingi ambavyo unaweza kumwambia mtu pale anapokuambia asante au anaposema ninashukuru.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Tuanze na namna ya kwanza ya kumshukuru mtu ambaye ni hapa. Baadhi ya maneno unaweza kuyatumia. Kwanza kabisa ambayo ni rahisi ni neno moja tu, ni thanks. Thanks, asante. Thanks, asante, au wengine wanasema ninashukuru. Thanks, asante au ninashukuru. Namna nyingine pia ni kusema thank you, thank you, thank you. Na yenyewe pia ni asante au ninashukuru. Thanks au thank you, asante au ninashukuru. Namna nyingine ni hii hapa ya tatu, number 3. Thanks a lot. Thanks a lot. Thanks a lot inamaanisha asante sana. Thanks a lot. Lakini unaweza ukatoa thanks ukaweka thank you ikawa thank you a lot. Thank you a lot au thanks a lot, asante sana au ninashukuru sana. Lakini pia haya maneno mawili hapa a lot unaweza ukayatoa na kuweka a ton. Kwa hiyo ukisema thanks a ton, thanks ton, thanks a ton inamaanisha asante sana, asante sana, thanks a ton. Au pia thank you a ton, thank you a ton, asante sana. Lakini pia unaweza ukayatoa hayo ukaweka a million, a million ikawa thanks a million, thanks a million, thanks a million, asante sana, au thank you a million, thank you a million, asante sana. Namna nyingine pia ni hii hapa. Namna nyingine ni haya maneno ambayo sasa haya yamezoeleka. Matumizi ya kawaida ya kila siku haya yamezoeleka, ambayo ni so much, so much. Kwa kusema thanks a lot au thanks so much inamaanisha asante sana. Thanks so much au thank you so much, asante sana. Tuende katika mfano wetu mwingine ambao ni mfano nambari 4, example 4. Sasa katika example 4 kuna sentensi hapa, this means a lot to me. This means a lot to me. This means a lot to me inamaanisha hii ina maana kubwa sana kwangu. Hii ina maana kubwa sana kwangu, au hili lina maana kubwa sana kwangu, au hiki kina maana kubwa sana kwangu. Kwa sababu this ina maana tofauti tofauti. Kwa hiyo itategemea kama ni jambo au ni kitu kina maana kubwa sana kwangu, lina maana kubwa sana kwangu na kadhalika. Alafu unaweza kuongeza pia maneno thanks. This means a lot to me. Thanks. Hii ina maana kubwa sana kwangu, asante. Au hii ina maana kubwa sana kwangu, ninashukuru. Namna nyingine ni hii hapa, nambari 5. I really appreciate it. I really appreciate it. Ambapo tukitoa really inakuwa I appreciate it, ambayo ni sana kusema ninashukuru au asante pia, lakini to appreciate ni kutambua thamani ya kitu, ni kutambua thamani ya kitu. Kwa hapa ni sana kusema ninatambua thamani yake, ninatambua thamani yake, ninatambua thamani yake, thamani ya hicho kitu au thamani ya jambo na kadhalika. Lakini really inakuwa ndio ile ambayo kwa Kiswahili naweza kusema kweli kweli au kiukweli. Kwa hiyo I really appreciate it ni sana kusema kiukweli ninatambua thamani yake, au kwa namna rahisi tu kiukweli Asante kwa hilo au asante kwa hicho na kadhalika, au asante kwa hicho au kwa hilo kweli kweli, au ninatambua thamani yake kweli kweli, natambua thamani ya hicho, ya hilo, kile na kadhalika kweli kweli. Lakini pia unaweza ukatoa it ukaongeza vitu vingine, kwa mfano I really appreciate your support. I really appreciate your support. Ninatambua thamani ya mchango wako kweli kweli. Natambua thamani ya mchango wako kweli kweli. Your support ni sio kusema mchango wako, lakini kwa namna ya kuunga mkono jambo fulani, ambapo wengine kwa Kiswahili hawatafsiri kwa inakuwa ninatambua support yako kweli kweli, au nitambua thamani ya support yako kweli kweli. Lakini namna rahisi tu inaweza kuwa ni unamaanisha kwamba asante sana kwa support yako, au asante kwa support yako kweli kweli. Lakini pia unaweza ukabadilisha ukatoa support ukaweka kwa mfano your help. Your help inamaanisha msaada wako. I really appreciate your help. Au really pia ukiitoa inakuwa I appreciate your help. I appreciate your help maanake natambua thamani ya msaada wako, au asante kwa msaada wako. I really appreciate your help, asante kwa msaada wako kweli kweli, au kiukweli asante kwa msaada wako. Lakini time pia ni muda, kwa hiyo I really appreciate your time. I really appreciate your time. Kiukweli ninashukuru kwa muda wako, au kiukweli ninatambua thamani ya muda wako. Kiukweli nashukuru kwa muda wako, au kiukweli natambua thamani ya muda wako. Twende katika namna nyingine ya kuweza kumshukuru mtu au namna nyingine ya kusema asante ni hii hapa tunayoiona katika nambari 6. Katika hii example 6. Katika example 6 tuna neno I am really grateful. Lakini pia really ukitoa unapata I am grateful. I am grateful, ninashukuru, ambayo pia ni sawa kusema asante. I am really grateful. Ukiongeza hiyo really tunapata I am really grateful. Kiukweli ninashukuru au ninashukuru kweli kweli. I am really grateful. Pia unaweza kumalizia thanks. I am really grateful, thanks. Kiukweli ninashukuru au ninashukuru kweli kweli, asante. Nambari 7. Number 7. I can't thank you enough. I can't thank you enough inamaanisha siwezi kukushukuru kiasi cha kutosha. Siwezi kukushukuru kiasi cha kutosha. I can't thank you enough. I can't thank you enough. Mfano mwingine ni namba 8 ambayo ni hii hapa, you are the best. You are the best. You are the best inamaanisha wewe ni bora kuliko wote. Wewe ni bora kuliko wote. Maanake ni namna ya kusema ninashukuru. Maanake kile kitu ambacho huyo mtu amekufanyia, maanake amekifanya kwa namna ambayo hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kukifanya au ambaye yumkini anaweza kukifanya. Kwa hiyo you are the best. You are the best ni sana kusema asante kwa namna ya kuonyesha jinsi yule mtu alivyo mzuri au alivyo mwema au alivyo bora kuliko wengine wote. Ambapo pia kwenye vifungu kama hivi vya sentence pia unaweza kuwa unamalizia labda kusema thanks au thank you, you are the best, thank you, you are the best, thanks. Au kaunganisha pia hata shukrani mbili, kwa mfano I really appreciate your support, you are the best. Twende katika mfano mwingine ambao ni nambari 9, number 9. You are an angel. You are an angel. Angel ni malaika. Kwa hiyo hapa ni sana kusema wewe ni malaika. You are an angel. You are an angel. Wewe ni malaika. Kwa hiyo ni kuonesha namna ambavyo yule mtu yuko katika kiwango kikubwa sana au kiwango cha juu sana kiasi cha kufananishwa na malaika, lakini kwa sababu ya kile alichokifanya kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wengine, lakini ambacho kinastahili shukrani. Kwa hiyo you are an angel, wewe ni malaika, ambapo pia unaweza kuongeza na maneno mengine yanayoonyesha shukrani kwa kuunganisha hicho kifungu. Namna za kumshukuru mtu zipo nyingi tu, kama ambavyo unajua kwamba kila mtu ana mtindo wake fulani wa kumshukuru. Namna za kushukuru zipo nyingi tu, kama ambavyo unajua kwamba kila mtu ana namna yake tofauti tofauti ya kushukuru. Kwa hivi ni baadhi tu ya vile vitu ambavyo watu wanatumia kushukuru. Lakini pia kadri utakavyoendelea kujifunza utakuja kugundua kwamba kuna namna nyingi, au pia wewe mwenyewe wakati mwingine unaweza kutengeneza namna yako binafsi ya kumshukuru mtu kulingana na hivi vitu vichache ambavyo unakuwa umejifunza vinavyokupa mwanga wa namna ya kutoa shukrani.
Twende katika kipengele kingine ambacho sasa hiki hapa ni cha yale maneno unayoweza kusema mtu anapokuwa amekushukuru. Labda mtu amekwambia thank you, thanks a lot, thanks a ton, thanks a million, I really appreciate your support. Unaweza kumwambia kwa mfano you are welcome. You are welcome inamaanisha karibu. You are welcome. You are welcome, karibu. Kwa hiyo ni namna ya kutoa na wewe sawa na kusema ni sawa na kumshukuru pia kwa yeye kukupa shukrani, au kwa kumwambia kwamba wakati wowote atakapokuwa labda anahitaji msaada kama huu akaribie. Namba 2, it's my pleasure. It's my pleasure. It's my pleasure inamaanisha ni furaha yangu au ni starehe yangu. Manake kile ulichokifanya umekifanya lakini hakikuumizi, manake wewe ni raha au ni starehe yako kufanya vitu kama vile ambavyo watu wengine wanaona ni vitu ambavyo vinastahili kutoa shukrani kwa ajili yavyo. It's my pleasure, it's my pleasure ni furaha yangu au ni starehe yangu. Lakini pia unaweza ukasema no problem, no problem, no problem inamaanisha hakuna tatizo. Hata kwa Kiswahili mtu anaweza akakwambia asante, akwambia hakuna shida, hakuna tatizo. Na kwa hiyo kwa Kiingereza pia unaweza kumshukuru mtu afu kasikia anakwambia no problem au it's my pleasure au you are welcome. Lakini pia namba 4 anaweza kusema thanks for the compliments. Thanks for the compliments. Thanks for the compliments. Ambapo compliments ni pongezi. Kwa hiyo thanks for the compliments inamaanisha asante kwa pongezi. Asante kwa pongezi. Thanks for the compliments. Kwa mtu unamwambia thank you, anakwambia thanks for the compliments au you are the best, thanks for the compliments, you are an angel, thanks for the compliments na kadhalika. Sasa hapa nitasoma tena mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu ili kukusaidia uweze kupima na kuona wapi unakumbuka, wapi yumkini hukumbuki vizuri, ili ujue wapi unatakiwa kufanya marudio. Number 1, thanks. 2, thank you. Number 3, thanks a lot. Thanks a ton. Thanks a million. Thanks so much. Number 4, this means a lot to me. Thanks. Number 5, I really appreciate it. I really appreciate your support. I really appreciate your help, or I really appreciate your time. Number 6, I am really grateful. Thanks. 7, I can't thank you enough. 8, you are the best. 9, you are an angel. Number 1, you are welcome. Number 2, it's my pleasure. Number 3, no problem. Number 4, thanks for the compliments.